Katika hatua muhimu ya kulinda mustakabali wa vifaru walioko hatarini na kutoweka, shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS limefanikiwa kuweka alama za masikio kwa zaidi ya vifaru 40 katika hifadhi ya wanyamapori ya Lewa.
Lakini je, mtazamaji wangu, unajua jinsi madaktari huweza kuangusha vifaru na kuweka alama hizi?
Tutakueleza kwa kina kila hatua ambayo huwa inafuatwa ili hili litimizwe.
Margaret Kimathi alishuhudia zoezi hilo na sasa anaarifu.
Anari.
Asubuhi na mapema katika mandhari ya pori yenye miinuko, timu ya walinzi wa wanyamapori na madaktari wa wanyama inakusanyika.
So guys, what do you want to do when
Wanajiandaa kwa juhudi ya uhifadhi ya kimya lakini yenye nguvu. Hii ni safari ya kuanza mchakato wa kuweka alama za masikio kwa vifaru zaidi ya 40 katika hifadhi ya Lewa. Kila kifaru alichaguliwa kwa uangalifu na timu ya wataalam wakitumia takwimu za maeneo ya makazi yao, umri, ukubwa na jinsia. Waliochaguliwa ni wale walio na umri wa miaka 3 na kuendelea na tayari ni huru ili kuepuka kuwawacha ndama wanaotegemea mama zao.
Ear notching in rhinos, it has really helped even to reduce the poaching because we are able to account for every rhino on daily basis, positively account for each and every individual. So if any individual has been missing or not seen, we intensify the search and we look for it intensively. And in case there is any poaching incident, you'll be able to find the carcass.
Mchakato huanza kwa uangalifu mkubwa. Madaktari huandaa kipimo kinachostahili cha dawa ya usingizi chenye nguvu ya kutosha kumwangusha kifaru, lakini salama kwa maisha yake. Dawa huwekwa kwenye bunduki maalum ya sindano Dan Inject, kisha daktari hupanda ndege. Kutoka angani, daktari wa wanyama humtambua kifaru aliyelengwa na kumdunga sindano ya usingizi. Ndani ya dakika 5, dawa hufanya kazi.
Kifaru sasa amelala usingizi wa ganzi na timu ya walinzi wa wanyamapori na madaktari wa mifugo wameelekea pale haraka ili kuhakikisha mnyama huyu ameweza kuwekwa katika hali ya salama, na pia tunaweza kuona kwamba wameangalia viungo vyake vya mwili kabla ya kukata masikio ama kabla ya kuweka alama ya masikio. Ni zoezi ambalo, mtazamaji, linachukua dakika 10 tu.
We'll give it stabilization drugs to make it stable, just like you do with the patients in the theater. And then we do anesthesia monitoring. We monitor the breathing, we monitor the pulse, we monitor the temperature, and even the heart rate. And then during that process, other people will be making cuts on the ears, predetermined ear cuts, which denote the number of the rhino. We put marks on the ears, and then in some of them which are in the forest, we put transmitters, ear tag transmitters. We put some transmitters on the ear that will be used to track them in case they get out of the range. We can know where they are and so that they are secured.
Ingawa hatua hizi ni salama, kwa kawaida kumekuwa na visa vya vifaru kuamka ghafla na kukimbia kabla timu haijakamilisha kazi. Taarifa nyingine muhimu kuhusu mnyama huyo pia hukusanywa wakati wa zoezi hili.
During this exercise, we also take advantage to deploy technology that helps us in monitoring the animals. Specifically, we are putting up LoRa-based ear tags. These ear tags are enabled by the network, the LoRa network. We are able to see them using our EarthRanger platform. So after the ear tag is bestowed on deploying to the ears, we are able to monitor that animal using EarthRanger technology.
Timu ya madaktari, walinzi wa wanyamapori na wasaidizi waliweka alama za masikio kwa vifaru 46 ndani ya siku 10, idadi kubwa zaidi katika miaka ya hivi karibuni. Margaret Kimathi, NTV.